Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oh, timu sijui mtu kaniuliza swali, wewe upo WCB au upo Kings? Mimi niko nyumbani kwangu nasubiri marage jikoni yaive. Umenielewa shogangu? Sijui kakaangu, sijui kwa nani. Niko nyumbani nasubiri marage kule yaive. Yakishaiva yale marage, nachojua mimi nina kipolo, nitakipasha, nitakata kachumbari, nitakula. Hakuna anayejua Kings nakula nyama wala WCB nakula samaki. So kuna muda waache watu waishi maisha yao, msipende kuwa limit kwa sababu wewe una timu, you want me to choose what you want me to choose. Excuse me. Niumwe hata sasa hivi atokea Alikiba la Diamond kuja kuniletea mi panado. Mama yangu labda, ndugu zangu, my friends, those people we are working together, we are in the industry. Msitupe wakati mgumu, mmekuwa mnatupa wakati mgumu. Tuchague, tuchague. Wao mbona mkiwa hamwaulizi kuhusu sisi watuchague? Mbona mjiulizi hilo kwamba mtu anaweza kuishi maisha yake akafanya jambo lake? Kwa mimi nikifanya kitu yote nimegombana na Diamond. Sasa Diamond tunagombania nini sisi? Gololi, biti, nyimbo. Nagombanaje na mtu ambaye kwanza ana maisha yake, amefika anapopataka na anaendelea? Ninapoongea mimi na yeye naitafuta show ya Mbugu Mbagala Mburahati huko wapi? Songea sijui Mbeya. Yeye mwenzangu yuko Atlanta sijui Georgia Jones sijui vitu gani anaenda Dubai. Hivi mnaelewa mnachokifanya kwenye maisha ya watu? Mnaturudisha nyuma. We can't find ourselves because you guys want us to live like slaves and we can't live like that. Some people we are very very fast and we are not scared to be alone. Like me, I better be alone than you put me in this cycle. Ni choose. Ni mchuzi nani? Ni mchuzi nani? Mbona nsimmalage mtu au nsimfanye mtu nsimsamaki mtu? Choose, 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 choose what? Eh? Kwa nini? Hivi mnajua ugumu wake? Mnajua? Naomba kama una biashara tuongee. Maisha yanaenda mbele haraka sana. Nyie hayo maisha yenu na dhania zenu za kuamini tu, ukijiunga Instagram ukienda umepiga GigyMoney ukimtukana, my dear, unaenda mbele, unazeeka. Kumbuka. Wewe nitukane kama unanzuia mimi pumzi yangu. Ni Mungu akitaka nife hata hapa hapa nakufa live, nakufa live ndo ninadanja live. So you can't stop me. I won't stop you. Whatever I wanna do, I will do it. Stop being on my life too much. Yaani kuna opinion za Instagram na kuna opinion mtu anakuchokonoa, nataka Gigi ufanye hivi kwa sababu mimi shabiki yako. Hapana bwana. Am I live? Yeah, I'm live. Sasa I have two little things we have to discuss au tuliongeleleshe. Moja, kuhusu all nahusu kupost. Kwanza mtu kama mnajiuliza kwa nini siku hizi nimepunguza kupost post vitu, nimepunguza I just reduce some show off, nimepunguza kujionyesha kwenye mtandao. Sababu ya kwanza, comments zenu. Okay, hazinikeri kwamba ukinitukana tena I passed there, I'm already passed. Hata unitukane vipi my dear. I just take it easy kwa sababu I can do those sexy toys. Sijui natangaza vipi. Bro, I'ma block you all. I have a lot of followers. Now followers almost 4.8 and something you can see, you know, right? So I'm gonna block you. One or moja, 100, even thousands. I have fans, I have people they want to see. Unakuta unamjibu hata shabiki haoni. Hata mtu kakukomentia cha maana uoni. Somebody come with your business just to put, kuna watu wanatulipa. Did you know that? Like the people pay us. We get money through those pages. Wewe unakuja tu natangaza vikuku sidilia kunguru. Wewe umeone na charo kule kama kanilipa, and you come on my page, you put your caption, mshaziandaga, mnaenda tu mnazikopi ngwa, mnakuja mnaleka ngwa. Caption limechukua nafasi ya comment 60 za watu. Are you serious? Are you fucking serious? Like inakata bwana. Sijui kwa wenzangu, ila mimi inanikera. Na nimesemaje, mimi sio mtu wa kuamua peke yangu. Napenda tuamue wote.
Wewe bwana unasema sijui Kiingereza, do you even understand me? Nitaongea Kiingereza tupu, block ni block stiti, tutaelewana. Please leave me alone. Let me say what I have to say. Cause I will mess with you. Nitaacha nachokiongea, nitamess na Kiingereza, nitaongea Kiingereza, nitakukera, nitakufanya upasue simu yako. Mimi najua sijui na kuhusu nini. Fanya maisha yako mbwa wewe. Umekaa hapo unaniangalia Kiingereza. Anajua Kiingereza kusaidia nini kwenye maisha yenu? Huyu anajua Kiingereza kwenye familia yenu. Alipata nini? Award ya Oxford au kitabu cha dictionary ya kwanza Tanzania? Usinichoshe kichwa changu. Hivi ukijijua unakuja kucomment kwenye peji yangu, haucomment kuhusu peji yangu. Yani you have your own life, your own opinion. Unakuja kuleta maisha yako kwenye maisha yangu na nilipa distraction. My dear, na kumaliza. Na kumaliza vibaya mno. Yani nakumaliza kiasi kwamba utoamini. Nitakublock muda huo. Yani nitafanya chochote ninachoona mimi nina nguvu nacho muda huo, kwa sababu sipendi distraction. Sipendi mnapenda yani wewe unaanzaje tu kuja kwenye maisha ya mtu ukatangaza biashara yako? Yaani mimi niamke asubuhi nije kwenye peji yako. Jamani, kwa watu ambao wanataka kuangalia nyimbo mpya, ni follow ni peji yangu. Peji yako ndo nini sasa? Unataka promo, usiongee na watu biashara? Yaani wewe usiongee biashara kwa nini? Unafikiri mimi kwa nini kwa Instagram navaa crop top mpya kila siku sirudi nguo? Sitaka kufanya biashara na watu. Wewe unakuja tu unatafuta hela kwangu, unatafuta hela, unapata hela kupitia mimi. Mwingine kule tu anaona, unajua. People can see your shit through my comments because they believe kuna vitu kule. Wewe unakuja tu hujafanya biashara, mimi tuna makubaliano. Mnatangaza biashara zangu. Sasa nawaambia ukweli. Ukijua unakuja kwenye page yangu kutangaza biashara na kublock. Yaani comment yako imefika, you are bye bye today. No bad vibes. Mi sitaki bad vibes my dear. Yaani bad vibes mwenyewe ama bad vibe. You understand? Kwa sababu mimi I don't know how to come, how to chill. Umeelewa? Tusitafutiane matatizo kwa sababu my temper is from zero to prison. Yani I'm very very my head is tutakorofishana, tutatukana, tutablokiana, tufanyane vitu vya ajabu. Yaani bora tu ukijiona unakuja kucomment upumbavu kwenye page yangu, chimba. Hilo moja. Pili, hiyo ilikuwa ya kwanza. Pili, kuna this kind of behavior Instagram ipo, like I don't know. Mimi moja sio mfungwa wa maisha. Pili, sio mfungwa wa past yangu. Even no matter what happens on my back, uko happen vipi, trust me, maybe this can help you, can help you too, you can help you bana Kiingereza help, mtanielewa. Can help you too my dear. You understand? Kwa sababu kuna watu nyinyi ni wafungwa wa maisha. The people believe kwamba okay, let's say mfano, kwa sababu mimi nimeokoka sitaki kufanya kuvaa labda suruali imenibana eti nimeokoka. So kuna mtu akikuona ataanza kusema, hii wewe Gigi umeokoka, unavaaje suruali? Oh my dear, unamkosea Mwenyezi Mungu. My dear, have you ever go to God and ukarudi ukatupa hizo taarifa unazotuambiaga? Au wewe unaniambia sijui, hey, umeanza mambo yako, ukifungiwa unalialia. Do you think mimi nafanya maisha ili nifungiwe tu na BASATA? Yaani kwamba mimi napenda sana kutrend kwamba nikifungiwa na BASATA na trend. Wewe unajua mimi naishije nikiwa nimefungiwa? Au hivyo unavyokuja kwa sababu ilitokea kwenye maisha yangu, you want me to live in my past kwamba nisifanye maisha mengine, I don't have to be myself because somebody say if I did this I'll be like nitakuwa na BASATA not there for make you nini, umwadhibu mtu au uniadhibu mimi au nifanye mimi mpumbavu nisimove na maisha mengine, nisiwe na akili ya kukumbuka mimi ni nani. My dear, I know who am I and I'm cool. I didn't do wrong. I am not a, yani sina kosa, sio mfungwa, sijamkosea mtu. I'm free person. You got this? Mimi sitaki mambo ya na makasiriko. Makasiriko ni muhimu sana. Yaani kuna muda hapo mkitaka kuishi eti mtu ana makasiriko anakufanyia I'm cool darling. Hakuna cha ukulu hapa. Na makasiriko sana, sijapenda. Mnafungua little business of you. Kila mtu siku hizi anauza, kila mtu ana business, kila mtu ana business. Mnajifanya tu muonekane mna future. Kazi kuja kutuchafulia page. Kama unajijua wewe una business, una business plan pia, una hela, kuna hela promotion, muziandae, muzilete, watu tule tupate hela. Don't come on my page, put your business like, hey, natangaza sexy toys. Do you know what is sex toy? Wewe mnatumia kichwa nyinyi. Mnakuja mtu alikuwa anataka comment cha maana, anakutana na comment eti kwa grupu la malaya njoo WhatsApp.
Are you serious na namba ya simu umeweka? Jamani, hivi Instagram tumefikia huku, afu unakaa unanijaji mimi. Hey, my dear, I beg. I don't need this stress, so I will block your ass. Sharp sharp, yani sitaki matatizo na mtu jamani. Sitaki mtu aje kunitangazia biashara yake kwenye peji yangu. Eti unaongea sana, inuka tukuone. Kwa kama ninaongea sana nikiinuka niende wapi? Kuzimu. Nichuchuma ninuke kichula chula. Wewe ukitaka kuniona mimi nimesimama, ni hadi Snapchat hapa mimi ukiona niko live na jambo langu. Sio kila sehemu ya kuchezea chezea tu my dear. Kwa sababu una followers, una watu wanakuangalia, so unakaga live, unasimama unainuka, unasimama unainuka. Kwa hiyo unafikiri kila mtu ana followers, hana watu wanaomtazama muda huu, niinuke tu. Unajua kama kuna watu wamekaa wananisikiliza. Inabidi mimi nikae chini, nikae kitako, nikae niongee nao. Sasa unavyoniambia nisimame, nisimame niruke, nifanye nini? Nisimame niruke Kimasai? Yaani nisimame nikufurahishe wewe followers yangu mmoja. Ni unfollow bwana, usichoshe. Ni unfollow, ni unfollow, ni unfollow. Ni unfollow, ni unfollow. Ukiona unakelekwa ni unfollow, ondoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na